Kikosi cha Yanga kimeanza mazoezi leo katika uwanja wa Olympic Adelol ambao utatumika kama uwanja wa kuchezea mchezo wao wa shirikisho barani Afrika dhidi ya klabu Monastir ya pale Tunisia. Kikosi kama unavyokiona, hiyo ndio hoteli ambayo wamefikia Young Africans kwa ajili ya kuweka kambi, lakini watakaa hapo mpaka pale mchezo wao utapochezwa tarehe 12 ya mwezi huu, kwa maana ya Jumapili ya kesho kutwa. Yanga watakuwa na mchezo huo, huku Simba watakuwa na mchezo kule Guinea. Kama unavyoona kikosi cha Yanga kikiwa hapo katika hoteli moja, hoteli kubwa maarufu hapo Tunisia. Lakini pia Young Africans imepata msaada wa kupokelewa na moja ya klabu kubwa na kongwe inayofahamika kama klabu ya Mfalme ambayo iko pale Tunisia ambayo inashiriki mashindano ya kombe la Mfalme. Na kama unavyoona hapo ni wachezaji wakiwa hapo, ni meneja wa Yanga wakiwa wanazungumza mawili matatu kuelekea katika mchezo wao. Lakini hapo ni kikosi cha Yanga kikienda mazoezini. Kama tunavyofahamu Tunisia hali ya hewa ni baridi, baridi kali sana kiasi cha kwamba kuwafanya Yanga muda wote kuwa na makoti, kwa sababu tunafahamu kwamba Tunisia ukanda wao ni ukanda ambao unaongoza kwa baridi. Kwa hiyo Yanga watakuwa hapo mpaka pale watapocheza mchezo wao dhidi ya klabu Monastir ambayo moja ya klabu kongwe sana. Jana klabu Monastir ilicheza mchezo wake wa ligi kuu nchini Tunisia na kushinda mabao 3-0, kitu ambacho kimetengeneza taharuki na kuweka mashabiki wa Yanga kwenye sitomfahamu kuhisi kama klabu Monastir ni moja ya klabu bora na klabu nzuri na inaweza ikafanya chochote pale, lakini Yanga wao bado wana dhamira ya kuhakikisha wanapata alama tatu kwenye mchezo huo, lakini pia wana dhamira ya kuhakikisha kwamba wanasonga mbele kwenye hili kundi lao na kufika kwenye hatua ya robo fainali. Ili wafike kwenye hatua ya robo fainali, na lazima wapate alama tatu kwenye uwanja wa Olympic ambao wana kumbukumbu nao nzuri baada ya kuwafunga Club Africain kwa goli 1-0 na kuwatupa nje ya mashindano. Kwa hiyo Yanga wanafahamu umuhimu na wanafahamu uzito wa mchezo huo, lakini pia wanaamini kwamba huu ni mchezo ambao unaenda kuwapa taswira nyingine kwenye mashindano haya ya shirikisho barani Afrika. Kama tunavyofahamu, mashabiki wengi wa Yanga wana kiu na tamaa ya kuona klabu yao inafanya vizuri sana barani Afrika, hususan kwenye mashindano haya ya CAF kwa maana ya shirikisho. Plani ya Yanga ama matarajio ya Yanga alikuwa kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye group stage, lakini mambo yakawa sio mambo, hatimaye wakadondokea huko kwenye shirikisho na wakafaulu kuingia kwenye group stage kwa maana ya shirikisho. Kwa hiyo Yanga watakuwepo hapo, na kama unavyoona hiyo ni hoteli na hao ni wachezaji wa Yanga wakiwa wanatoka hotelini kuelekea kwenye mazoezi kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kama unavyoona baridi ni kali kweli kweli, muona wakiwa na makoti, wakiwa na makofia. Hiyo ni kuonyesha kwamba baridi ni kali kweli kweli pale nchini Tunisia. Kama unavyoona huyu ni Kibwana Shomari pamoja na mwenzake Dickson Job. Hao wamekuwa ni watani wakiwa wanataniana mara kwa mara, wanaokuwepo kambini, lakini pia ni ndugu hao wanatokea kule mkoani Morogoro. Hilo ndio basi ambalo Yanga wameandaliwa na klabu kubwa pale nchini Tunisia, ikiwa ndio inaonyesha njia za kupita, wapite wapi, watoke wapi, ili waweze kuwafunga Club Monastir. Kama unavyoona hapo wachezaji wakiwa wanaingia kwenye basi lao, hawana shaka, hawana mbwembwe wala nini. Kama unavyoona wachezaji wote. Huyo ni afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe, naye akiwa yupo kwenye huo msafara kwa ajili ya kuhabarisha wanayanga kile ambacho kinaendelea kule Tunisia kwenye mchezo wao dhidi ya klabu Monastir. Lakini nikujuze kwamba mchezo utachezwa kwenye uwanja wa Olympic, moja ya viwanja bora sana, viwanja ambavyo Yanga wana kumbukumbu nayo nzuri baada ya kuwafunga klabu Africain kwa bao 1-0. Kwa hiyo Yanga watatumia uwanja huo kama sehemu ya kujiweka sawa na kutafuta alama tatu ya shirikisho barani Afrika. Yanga watarejea hapa kwa ajili ya kucheza mchezo wao wa mwisho, kwa mchezo wao wa kwanza nyumbani dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao kila mmoja anahisi utakuwa ni mchezo mgumu sana, lakini kama watafanikiwa kupata alama tatu katika uwanja wa Olympic dhidi ya klabu Monastir, naamini Yanga anaweza akafanya vizuri kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa dhidi ya TP Englebert Mazembe. Asante kwa kutuchagua sisi, endelea kuwa na sisi, usiondoke hapo ulipo.